What is the use of your being jealous?
Taifa la Kenya linaomboleza. Rais wa tatu wa taifa hili Emilio Mwai Kibaki ameaga dunia.
It is my sorrowful duty to announce to the nation the passing on of His Excellency Emilio Mwai Kibaki.
Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kuwa Kibaki ataombolezwa hadi pale atakapozikwa.
And we salute a notable father figure in the chronicles of our nation, a leader who strove so hard and accomplished so much for this country, a nation he so deeply cherished and served with commitment and an unbending will to improve the lives of our people.
Katika hotuba yake kwa taifa, Rais Uhuru amemuenzi Kibaki kwa utendakazi wake.
The university lecturer, a legislator, member of parliament for 5 decades, a cabinet minister, vice president, official leader of the opposition, and finally as the third president of the Republic of Kenya, Emilio Mwai Kibaki was a quintessential patriot whose legacy of civic responsibility will continue to inspire generations of Kenyans.
Uhuru ametangaza kuwa bendera ya Kenya itapepea nusu mlingoti katika majengo yote ya serikali, vituo vya polisi, jeshi na balozi zote za Kenya kote ulimwenguni kuanzia leo hadi jioni ya siku atakapozikwa.
Shall be accorded a state funeral with full military honors and protocols being rendered and observed.
Kuanzia leo, rais, naibu wake, maspika wa mabunge yote, mabalozi na wote wanaoruhusiwa kupeperusha bendera ya Kenya kwenye misafara yao hawatafanya hivyo hadi Kibaki atakapozikwa.
This issued under the hand and seal of the President at State House, Nairobi, on the 22nd day of April, the year of our Lord, 2022.
Kibaki amefariki akiwa na umri wa miaka 91. Dan Kaburu, K24, Wikendi.